Sasa hivi naendelea vizuri, nawashukuru sana. Kuanzia hospitali ya Misungwi wananisaidia hadi sasa hivi wananisaidia, nashukuru sana. Waendelee kunisaidia hivyo hivyo mpaka nipone. Nashukuru sana dawati la jinsia ya watoto, nawashukuru sana, wananisaidia mpaka nimefikia hapa, na wote sawa kwa mchango wao. Mkuu wa wilaya ya Misungwi pia ananisaidia na serikali kwa ujumla. Sasa hivi naendelea vizuri. Nilikuwa nafanya kazi za ndani, akapoteza hela, akaniambia nimeichukua, nikamwambia sijaichukua. Akanipiga, akanimwagia mafuta, akaniwashia kibiriti. Alikuwepo peke yake na majirani kidogo ndani ya geti. Alinimwagia mchanga, ukazimika moto.
Kwa majina naitwa Felista Simando, naishi hapo Busagara. Nawashukuru serikali inanisaidia kwa kweli, kutokea Misungwi mpaka hapa Sekou Toure wananisaidia mpaka na sasa hivi. Nawashukuru kabisa hospitali ya Sekou Toure, mtoto wangu wanamsaidia kweli, na mpaka sasa ana hali nzuri, alikuwa na hali mbaya. Nawashukuru sana, waendelee kumsaidia apone mwanangu. Tunawashukuru wote sawa, wanatusaidia mpaka na sasa hivi, na chakula wanatuletea kila kitu, mpaka na pesa wananisaidia mpaka na sasa hivi wananipa, na mavazi wananisaidia, na jeshi la polisi linanisaidia kila siku, wanakuja kunisalimia, wananisaidia kwa kweli, na washukuru sana, wanaendelee kunisaidia. Mtoto wangu anakaribia kupona.
Kwa majina naitwa Faraja Mkinga, ni mkaguzi wa polisi, nafanya kazi dawati la jinsia na watoto mkoa wa Mwanza. Nipende kusema kwamba kuhusiana na tukio la Grace, sisi kama dawati la jinsia na watoto tulipompokea mwanga huyu tulifuata taratibu zote za kuhakikisha kwamba anafikishwa hospitali kwa ajili ya kupatiwa matibabu, na wakati huo huo kuhakikisha kwamba yule aliyofanya kitendo hicho anachukuliwa hatua. Tunaona kwamba kwa jitihada za madaktari wa hospitali wa Sekou Toure mgonjwa wetu anaendelea vizuri na kwa sasa ni tofauti na alivyoletwa. Na mpaka sasa tunaendelea tu kuiasa jamii kupitia tukio hili la Grace kwamba hawa wasichana tuseme wasichana wa kazi ambao tumezoea kuwaita ma house girl kule nyumbani, tuwachukulie kama familia, tusiishi nao kama maadui, kwa sababu wao wamebeba dhima nzima ya familia zetu.
Jina langu naitwa Maria Leons Moesa, ni muuguzi kiongozi hospitali ya rufaa ya mkoa wa Sekou Toure, kitengo cha upasuaji wanawake. Tulimpokea Grace akiwa ameungua, amepata majeraha, ana second superficial burn ambayo ilikuwa imekava asilimia 15 ya mwili wake. Kwa alikuwa na majeraha kwenye sehemu ya mikono, sehemu kidogo ya mbele ya tumbo pamoja na mapaja. Tulimpokea akiwa hali yake sio nzuri sana, lakini tunamshukuru Mungu kuanzia amefika hospitalini kwetu amepata matibabu stahiki, alikuwa akisafisha vidonda vyake, amepata dawa na sasa hivi anaendelea vizuri sana kama mnavyomuona, asilimia kubwa ya vidonda vyake vimeshapona kama vya mikononi. Sehemu kubwa ambayo imebaki ni mapajani tu. Kwa hiyo tunashukuru sana uongozi wa hospitali ya mkoa ya Sekou Toure, lakini pia tunashukuru mkuu wa wilaya na watu wote waliohusika katika kuhakikisha anapata huduma bora.